Ni siku nyingine tena, mimi naitwa Cisco na kukaribisha. Hii ni Data Sports no bla bla, lakini leo niko naye Elizabeth kutokea ndani ya klabu ya Yanga. Ni miongoni mwa wanachama nguli kweli kweli walionyesha misimamo thabiti wakati mambo haya yakiwa yanaendelea. Tunacheza tuchezi tokea dabi yaahirishwe tarehe 8 bila sababu za msingi ambazo zimewekwa bayana. Eliza yeye alisimama na misimamo kadha wa kadha. Sasa leo tuko naye hapa, kuna mambo aliyazungumza, tukaona Eliza, njoo tupige story, na hizi story nikukumbushe tu ya kwamba zinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote ambazo zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Warranty yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Elizabeth, uko vizuri?
Niko poa,
Afya yako iko njema?
namshukuru Mungu.
Kuna taarifa za siri unazo, nilisikia ukiwa unazizungumza, na mimi nataka pia hapa wana Data Sport wazisikie. Ziko taarifa zinasema nini juu ya bodi ya ligi kujiudhuru, mbona wanachelewa? Wewe kuna taarifa uko nazo, tuanzie hapo.
Sasa ushasema ni za siri, alafu nataka nikwambie
Sasa si ulizizungumza na watu walizisikia.
wewe kwa
Na basi mimi niende moja kwa moja. Nilisikia unasema kwamba bodi ya ligi imegoma kujiuzuru. Na ulizungumza ni kwa sababu na wao walipata maelekezo, na mimi ndio nataka nisikie kutoka kwako, uzungumze vizuri na Data Sport wapate madini hayo.
ya huo ndo ukweli walionao bodi ya ligi kwamba wao wanadai hawawezi kujiuzuru ili hali kuna maelekezo huwa wanapewa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama kuna maelekezo huwa wanapewa, kumbe sio wao ambao huwa wanavuruga mpira, ila huwa kuna maelekezo yanatoka mahali fulani, wao wanatimiza kwa wakubwa wao, au niseme, au kwa upande mwingine naweza nikawaita mabosi zao.
Ndio. Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kumaliza mikutano wao wenyewe kwa wenyewe kwanza hawaelewani, bodi ya ligi na TFF kwanza kimeumana.
Yeah.
Kwa hiyo ukitaka kuangalia kwa mantiki hiyo, TFF wanawashinikiza bodi ya ligi wajiengue ili TFF wao waonekane ni wasafi, kitu ambacho bodi ya ligi na yeye anaona ni vyema kuendelea kusurvive kwenye mpira.
Okay. Ndio.
Ili aweze kuendelea kusurvive kwenye mpira ni lazima amtaje muhusika. Kwa hiyo sisi tunasubiri wamtaje.
Kwamba wewe ndio uliniponza.
Ehe, wewe ndio ulinituma, wewe ndio ulinipa maelekezo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani mpira wetu ulipofikia au jinsi wanavyoendelea kujibu wao wenyewe, kuwajibu Young Africans, vitu vingine vinaendelea kujitokeza.
Yeah. Okay.
Wewe ulikuwa haujui kama CRDB bingwa wa CRDB hajapokea pesa. Mimi na wewe tulikuwa hatujui.
Yes. Okay.
Tulikuwa hatujui kwamba tangu 2022 Yanga hajalipwa pesa zake kuanzia gate collection za kafu, kwenye michuano ya wanawake, michuano ya vijana, ulikuwa hujui wewe, au pengine mpaka sasa hivi wewe hujui, ila hata Lipuli wanadai
Ndio. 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 Lipuli.
ya 2018-19 alicheza Azam Federation finali, hela za mshindi wa pili, Lipuli inaonekana hajamaliziwa pesa zake mpaka leo.
Sasa Lipuli si hayupo kabisa kwenye lamani hapa ya ligi kuu.
Hiyo haijalishi, hiyo haijalishi.
Bado anadai.
Kipindi 2018-19 akiwepo alicheza fainali ya kombe la Azam Federation na akawa mshindi wa pili.
Ndio. Ndio.
Ilitakiwa alipwe, mimi ninavyojua kwamba bingwa alikuwa anapokea milioni 50, si ndio?
Yes.
Lakini sasa kwa mshindi wa pili at least kuna milioni 30 au milioni 25. Kwa mujibu wa maelezo ya klipu nilizo nazo ni kwamba ya viongozi kutoka Lipuli ni kwamba wao waliambiwa zawadi yao ni milioni 10.
Okay.
Milioni 10 hiyo wakaambiwa wamekatwa kwa hela ya wachezaji wa kigeni. Lipuli ilikuwa na wachezaji wa kigeni wawili. Lakini Lipuli wanakuambia sisi wachezaji wa kigeni tulikuwa hatudaiwi, tulikuwa tushalipa na risiti tunazo.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunashangaa walikuja kutuambia kwamba tumekatwa pesa. Walitulipa milioni 5.
Ndio.
Sasa hivi wakabaki wanatuambia kwamba tunawadai milioni 1, wakati sisi tunajua tunawadai milioni 5.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo jinsi Yanga anavyoendelea bado kuwa na bado kuna vingine vingi ambavyo vinaenda vinafichuka.
Ambavyo vinafichuka. Bana.
Kuna taarifa ya Dubai.
Siku so nyingi. Chia hiyo.
Ah, jana niliipata hiyo ya Dubai.
Kwa hiyo mimi nadhani hizi mambo zinazoendelea, bodi ya ligi wangekuwa makini ama wangeonekana smart kama wangeachia hapo kuwachokonoa Young Africans.
Yes. Okay.
Na TFF wangekuwa smart kama wangeachia hapo kuwachokonoa Young Africans.
Okay.
Mpaka sasa hivi Mtibwa hajapewa hela yake ya ubingwa na hajui.
Na miongoni mwa vitu ambavyo nilitaka nizungumze pia ni hiyo hiyo ya Mtibwa Sugar wanatamtam wakata miwa pale mkoani Morogoro. Roho imeniuma kweli kweli. Mimi ni Mluguru, natokea Morogoro. Ndugu zangu Waluguru wamepambana kweli kweli kuisapoti timu yetu irejee tena, sisi Waruguru, lakini pale sisi tunapatikana Wapogoro, Wandamba, unanipata vizuri eh?
Wapogoro,
Lakini pia kuna acha mambo yako bwana.
Wahadzabe wanapatikana pale. Sasa Wahadzabe na wenyewe wako jirani na Morogoro.
Lakini pia ndugu zetu wengine Wakutu, tuko nao pale Morogoro, Wandamba nafikiri nimewataja, si unanielewa vizuri. Tumepambana kweli kweli na Wakaguru pia wanapatikana Morogoro, ndugu zetu wao. Tumepambana kuhakikisha timu yetu inafanya vyema.
Inarudi.
Sasa mnatupa kombe tupu. Hii ni haki kweli kweli.
Hiyo ndio Young Africans anayoendelea kuidhihirisha madudu ya TFF. Ndio maana mimi nimewahi kusema kabla ya TFF kuwanyoshea vidole bodi ya ligi, walipaswa wao wajiangalie kwanza na wajitathmini na wajiengue kabla ya kuwanyoshea bodi ya ligi vidole.
Ndio.
Kwa sababu madudu yanayoyafanya bodi ya ligi yanatokana na madudu ya TFF.
Sasa mimi najiuliza sasa hizi zawadi ama hizi pesa zinakwenda wapi?
Sijajua kwa sababu ukitaka kuangalia Azam anatoka kwenye michuano ya kudhamini Federation.
Yes.
Bingwa alikuwa anapokea milioni 50 kwa pesa ya mdhamini.
Yeah.
Lakini pia kulikuwa na pesa ya matangazo ambayo bingwa alikuwa anapokea milioni 25 kutoka kwa Azam.
Ndio.
Sababu tukumbuke Azam ndiye anayerusha yale matangazo.
Matangazo very sure.
Azam alikuwa anatoa milioni 25 kwa bingwa ya matangazo na milioni 50 kwa bingwa. Jumla ni milioni 75.
Okay. Okay.
Alivyojiengua Azam akabaki kwenye matangazo, akabaki bingwa milioni 50, CRDB akaingia kama mdhamini wa michuano.
Ndio.
Kombe likaitwa CRDB Federation Cup.
Cup.
CRDB ameingia ameweka mpunga wa bilioni 3.7 kama sikosei.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa aliingia katikati akasema milioni 255 katikati pale alipoingia imalizie ule msimu.
Ndio.
Mfafanuo wake akasema kutakuwa na goli bora kila mechi, na goli bora mpaka msimu unaisha, na mchezaji bora kila mechi, na mchezaji bora mpaka msimu unaisha wa hiyo michuano.
Msimu unaisha. Sawa.
Lakini mpaka sasa hivi tunaona anayepewa pesa yake ni yule mchezaji bora peke yake.
Okay.
Tunauliza pesa za goli bora zinaenda wapi? CRDB alikwisha toa pesa yake kwa mujibu wa barua aliyoitoa. Yanga walivyolalamika, CRDB akasema mimi nishamaliza wajibu wangu. Tunauliza TFF walienda kuzifanyia biashara gani hizo pesa baada ya kukabidhiwa? Hata kama unamdai mtu, haijalishi.
Wamekata madeni? Si wamekata madeni wanasema Eliza.
Sikiliza, unapokata madeni unatakiwa utoe taarifa.
Ndio.
Cisco, wewe unanidai.
Ndio.
Ninapokupa tukifanya shughuli ikaonekana mimi nimeshinda na wewe unatakiwa unilipe, ni lazima unilipe kwanza, then ukate pesa, ni uniambie, unikumbushie kuhusu nini deni lako, aidha unipigie hesabu ya deni lako.
Kuhusu deni langu.
Let's say wewe unafanya kazi kwenye kampuni, ikatokea umekopa pesa kwenye kampuni, umeelewa?
Yeah. Ndio. Ndio.
Kuna utaratibu wa kukata pesa yote anayokulipa ya mshahara.
Hapana.
Kumbe sasa wanakata nusu, wanakupatia hela nyingine, si ndio? Mpaka pale utakapo, kwa sababu bado Yanga inaendelea kushiriki michuano.
Sababu kuna taratibu pia za nchi, huwezi kukata pesa zangu hivyo.
Ehe, umeelewa? Ehe,
Kwanza ili mambo yakae sawa, natakiwa uniingizie pesa zangu.
sawa. Wame ehe,
Baada ya kuniingizia pesa zangu nikumbushe kwa invoice kwamba Cisco, nilikukopesha 300,000, nataka nikate kwenye mshahara niliokupa, na mimi nitahakiki invoice iko sawa sawa, nitakwambia kata, utakata, utanipa receipt yangu.
ehe, sasa ehe, sawa. Wanasema wamekata pesa, wanasema Young Africans iliwatumia barua kwa ajili ya pesa zao za CRDB wakati kwa ajili ya wachezaji wa kigeni, lakini sidhani kama afisa nani mtendaji mkuu wa Young Africans aliongea na mtendaji mkuu wa TFF kwa mdomo.
Ndio. Ndio.
Nadhani kuna maandishi yalitumika.
Yes.
Kwa nini hiyo barua isitumike kama wameshaona hili jambo limefika mbali? Imefikia hatua Young Africans wameweka mtandaoni barua zao, maana yake na wao TFF wanatakiwa waweke barua zao mtandaoni.
Yeah. Mtandaoni.
Jamani, msitulalamikie sisi. Sisi tulifanya kwa mujibu wa maelezo ya barua tuliyoitoa Young Africans. Hilo moja.
Yeah.
Mbili, mwaka huu mwezi wa 4 kama sikosei, Young Africans ilituma barua kwenda kwa TFF kukumbushia madeni.
Madeni yao.
Mbona hawakupata majibu?
Mbona hawakujibiwa kwamba bwana madeni yenu ni hivi na hivi na hivi, imekuwa hivi na hivi na hivi? Wamekaa kimya.
Ndio.
Hiyo mbili. Tatu, kwa nini TFF hawatoki na ufafanuzi wa mikataba wanayoingia na makampuni? Badala yake wanachokuja kukisema ni kwamba mkataba wameingia TFF let's say na GSM. Huu mkataba ni baina ya TFF na GSM. Klabu itakayoingilia kati itachukuliwa hatua. Naomba nikukumbushe, TFF anaingia na mkataba na GSM kudhamini ligi.
Yes.
Mkataba uliokuwa na gharama za bilioni 2.1 kwa mkataba wa miaka miwili. Wakaja wakaandika barua, huu mkataba ni baina ya TFF na GSM.
Ndio.
Klabu itakayoingilia kuhoji tutaishughulikia, si ndio?
Yeah.
Nani aliyekataa ule mkataba?
Simba wao ndio walikuwa wa kwanza kugomea.
Walichukuliwa hatua kwa mujibu wa barua ya TFF inavyosema.
Hapana.
Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo vilabu vinanyimwa haki yao. Klabu ndio inayotakiwa kuhoji, tunapaswa tunapokea shingapi, huu mkataba ulioingia ni wa shingapi, kwa muda gani, na bingwa atapokea kiasi gani, mpaka mtu wa mwisho atapokea kiasi gani.
Okay. Na mimi ndio. Yes. Okay.
Mimi siwezi kuamini kwamba eti mpaka leo hii Azam anaachana na kudhamini Federation, anaingia CRDB, alafu niambie bado bingwa alikuwa anapokea milioni 50, ili hali soka letu linaenda linakuwa na thamani.
Yeah.
Alafu niambie Tanzania ni ligi ya 4 barani Afrika.
Hivi bingwa wa Mapinduzi anapokea shilingi ngapi? Mapinduzi Cup milioni 100
Mapinduzi Cup waliboresha. Ya, walikuwa sijui na milioni 60 wakatoka.
eh? Kawa milioni 100.
Ehe.
Bingwa wa CRDB Federation Cup milioni 50.
Kwa mujibu wa maelezo ya vilabu vingi kwamba haijabadilika kwa sababu hawajapewa nini.
Na yale kule ni na taarifa.
Hata Vodacom alivyokuwa anadhamini ligi alikuwa anatoa milioni 80 kwa bingwa.
Ndio.
Alivyoingia NBC anatoa milioni 100 kwa bingwa. Manake mdhamini huyu akitoka akiingia huyu lazima dau linapanda.
Yeah, vitu vinaongezeka.
Sasa tunahitaji kujua, yani CRDB bingwa anapokea shilingi ngapi? Kwa sababu msimu wa kwanza ni milioni 255, milioni 800.
Okay.
Ile milioni 255 ilitoka kwa sababu msimu ulikuwa katikati. Msimu wa kwanza rasmi utakuwa na milioni 800.
Ndio.
Msimu wa pili utakuwa na bilioni 1. Msimu wa tatu utakuwa na bilioni 1.2. Ambao ndo mkataba wa CRDB alioingia na TFF kwa muda wa miaka mitatu.
Okay. Mitatu. Ibana.
Sasa alafu niambie kweli kwa mwaka kwenye hiyo michuano ya CRDB taasisi inatoa bilioni 1, alafu bingwa apokee milioni 50 na kuingia akilini. Alafu kwamba klabu hairuhusiwi kuhoji kweli?
Lakini sasa pesa zinatumika kwa ajili ya maendeleo mengine ya mpira kwa mujibu wa Rais Karia, kwa ajili ya timu za vijana, lakini pia kuzisupport hizi timu pia.
Kama ya timu gani zinazosapotiwa na TFF?
Si ndio hizi Simba, Yanga, Azam na
Yaani wamesapotiwa kwenye lipi? Niambie, TFF iliingia front kusajili wachezaji wa Simba na Yanga na Azam?
Walisema na hata timu mwenyeji si anapewa pesa kwa ajili ya maandalizi ya timu mgeni pia, labda ndio zinaishia huko.
Iko hivi, yaani ile milioni 255, kama nilimnukuu vizuri mkurugenzi wa CRDB alisema goli bora atapewa hela kuanzia mzunguko unaanza,
Ndio. Yeah. Sawa.
timu mwenyeji na timu mgeni. Timu mgeni atakuwa mnufaika zaidi, ambao timu mgeni mara nyingi wamekuwa ni vile vilabu vinavyocheza champion.
Yes.
Kwa hiyo vinakuwa vina kina Stand United vinamfuata Simba.
Yeah. Yes.
Simba atapokea kidogo, anapokea kidogo, mgeni anapewa ndefu.
Wanapewa milioni 2 wale. Huku wanapewa milioni 1 mwenyeji.
Sasa ukipiga kuanzia mzunguko unaanza, timu zilikuwa 62 mpaka zinafika zinabaki timu mbili kwenye fainali.
Yeah. Yes.
Kuna mechi ngapi hapo zimechezwa?
Timu zilikuwa lazima tukae chini hapo.
62.
Hapo lazima tukae chini. Timu 62, hatua ilianza hatua ya 32 bora.
Timu 62 huko.
Ndio 32.
Wakabaki 32.
Na huku ilikuwa ni mtoano, kipigwa na sepa.
Wakaja unakipigwa unasepa. Umeelewa? Uniambie milioni 255 zimeisha. Kwa sababu mchezaji bora wa kila mechi alikuwa anapewa 500,000.
Yeah.
Uongo kweli?
Yes, yeah.
Kuna wizi unaendelea.
Eliza.
Ukitaka kujua kwamba kuna wizi unaendelea, wachezaji wa kimataifa miaka mitatu iliyopita, ukiacha huu msimu
Eliza, leo nimekuwa mpole na kujibu vizuri sana.
ambao pesa ndio imeongezeka, walikuwa wanalipa milioni 4 kwa kila mchezaji wa kimataifa.
Ndio. Yeah. Yes.
Mchezaji wa Simba, wa Yanga, Azam, Singida, wale wachezaji wa kimataifa wale milioni 4.
Ndio. Okay.
Msimu huu imeongezeka kutoka milioni 4 mpaka milioni 8. Nusu nzima iliyoongezeka hapo.
Wanalipa
Milioni 8 kwa kichwa hiki.
kimoja.
Sasa vuta picha Tabora ile pale, sijui kama kuna mchezaji pale Tabora anapokea mshahara kuanzia milioni 5. Na wao wana wachezaji wa kigeni.
Wapo wachezaji wa kigeni nafika.
Haya, lesa hiyo wana wachezaji 12. Kwa kila mchezaji milioni 8 mara 12.
No.
Simba ana wachezaji 12 wa kigeni mara milioni 8. Yanga vile vile, Azam vile vile, Singida vile vile.
Ndio.
Ni shilingi ngapi wanakuwa wameingiza TFF? Na CRDB
Vipigie virabu ambavyo yani fanya timu nne zina wachezaji 12.
12.
Yani fanya timu ngapi? Timu nne tu ambazo zile kubwa.
Timu
Yani kwama tafsiri yake
chukua Singida, chukua Yanga, chukua Simba, chukua Azam.
yes. Sasa timu nyingine pia wako wachezaji Dodoma nini, lakini hawafiki 12.
Walikuwa wanakuwa hawafiki 12.
Sasa tuchukue hizi ambazo nne tu, kwa sababu ukichukua nne inakuwa 48, si ndio? 48 tufanye mara milioni 8. Milioni 384.
Milioni 300. Hapo bado vilabu ambavyo vina wachezaji wawili watatu
Hii milioni 384.
kwa mwaka.
Yes.
Mchezaji amesajili mikataba ya miaka 3
Mitatu. Hapa around ukichukua na timu ndogo ndogo hizi unakuta inaweza kufika hata milioni 400 na kitu hivi.
ambayo zina wachezaji watatu wanne, watano, milioni 400. So 400 tu mpaka 600.
Sababu sasa hivi timu nyingi pia zina wachezaji kutoka nje ya ardhi ya Tanzania.
Mpaka 600. Mpaka 600. Hivi Ken Gold ile pale imeshuka na ina kina Morrison
Yeah, tena pale wako wengi pale wa kutokea nje.
na timu imeshuka. Umeelewa?
Na kupata vizuri Elizabeth.
Kwa hiyo kumbe kuna wizi unaendelea. Kuna upigaji. Hatukatai, lakini ni too much.
Sawa.
Ukitaka kuangalia uongozi ambao umefanya madudu ni uongozi wa Karia.
Yeah.
Penye mazuri hapakosi mabaya.
Yeah.
Penye mabaya hapakosi mazuri. Lakini uongozi wa Karia umezidi.
Eliza, tutajua. Nafikiri TFF wako chimbo, watakuja na majibu namna ambavyo fedha hizi zinazoingia kwenye shirikisho na mikataba mbalimbali kwa ajili ya kuvinufaisha virabu, watakuja kuzitolea pia majibu mazuri. Mimi naamini TFF wasikivu na ukimya mwingi huo na mshindo.
Majibu yanayofanyika chumbani hayajawahi kuwa na uhalisia moja kwa moja.
Sasa chumbani watu wanakaa kwa ajili ya kujadili, alafu ndio wanatoka na taarifa kwa umma.
Kwa sababu wanakaa Kwa mfano, wewe ulikuwa unajua kwamba kuna kiongozi, kuna nani TFF amemtaja kigogo ambaye amezuia geti kufunguliwa.
Kigogo wa serikali ambaye aliyezuia,
Ulikuwa unajua?
mimi nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua ila haumjui ni nani.
Jina pia nafahamu vizuri.
Hata mimi namjua.
Yes.
Ila kitu sawa.
Tulikuwa tunamfahamu before, lakini TFF wao walimficha.
Na mpaka leo wanaendelea kumfungia. Na ndio maana wanataka kumfungia Ally Kamwe.
Kumficha, yes.
Kisa tu kasema kwamba wamemtaja mle kwenye kikao. Yaani wanafanya kwenye kikao si wanachotoka kwenye kikao wanakuja kukuambia wewe mwandishi wa habari ndicho unachokirusha.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
So unakuwa na uhakika gani kwamba kile walichokuambia ndio ukweli au ndio uhalisia uliokuwa kwenye
Na hizo taarifa zipo bwana. Ally Kamwe wakati wowote ule anaweza akalabani hizo taarifa za ndani kweli kweli.
Sasa hauoni kwamba huo ni uhuni unaoendelea? Yaani mtu anafungiwa ili hali kasema ukweli.
Sasa si ndio mazingira ambayo tumeyatengeneza kwenye mpira wetu Eliza?
Hayo mazingira ndio tunatakiwa tuyatoe. Yaani ni uhuni unaoendelea.
Yes.
Karia na watu wake wanafanya uhuni.
Bana, usiseme hivyo.
Nisiseme hivyo, nisemeje?
Kuna namna nitakwambia kwa nini usiseme hivyo. Nitakwambia kwa nini usiseme hivyo.
No, lazima tuambie ukweli. Yaani mimi nishasema kweli yangu ndio itakayoniua. Huwa napenda kunyooka hivi.
Okay.
Kwenye ukweli unampasua mtu ukweli, akaye anajua kila anachokifanya sio. Hata rais wa nchi marehemu Magufuli alikuwa akisikia watu wanaongea hivi na hivi na hivi, yeye alichokuwa anakifanya anafanya vitendo, ili kesho yake kwenye lile ambalo jana ulikuwa unaliongea usipate nafasi ya kuliongea.
Yeah. Okay. Ya kuliongea tena.
Kwa hiyo Karia akitaka tusiendelee kumuongelea na tusiendelee kumsema, afanye vitu ambavyo tunavihitaji, ikiwemo yeye kujiuzuru kwa sababu ameshindwa kusimamia mpira.
Ndio. Okay. Bana Elizabeth, mimi nikushukuru sana, na hii ni Data Sports, na tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuzungumza, kwa sababu leo niko na session mbili ambazo zote zimeshiba kweli kweli. Ya pili hii tutakwenda kuangalia namna ambavyo swala hili la kwenu na ya TFF linahusishwa na TAKUKURU. Kwa hiyo mtazamaji wa Data Sport, endelea kuwa nasi hapo. Napata kusikia mengi kweli kweli, kumeshaanza kuchangamka wenyewe kwa wenyewe waelewani.
Mambo yamekuwa mazito. Mimi ni yule yule rafiki yako wa karibu, naitwa MC Cisco, master kweli kweli kwenye sherehe mbalimbali. Unaweza kunicheki ndugu yangu ili tuweke mipango vizuri madhubuti, na ili unicheki basi hakikisha unaweka jambo lako vizuri, iwe harusi ama changamoto yoyote, tunakuja tunazima na timu nzima, makulu nzima ya Data Sports ipo tayari kwa ajili ya kuja kukuhudumia. Tuna kamera nzuri HD hapa, unapata kutuona tukionekana tunang'aa. Sasa ile harusi yako pia iwe bora, upate kumbukumbu nzuri, basi utafute sisi Data Sports. Tunaweza pia hapo ka drop comment yako, kacha namba zako, then nikakupigia ili tukaweka ratiba sawa ya kuja kufanya jambo lako liendelee kuwa jambo. Yuko mtaalamu Madam Nuru, lakini pia yuko mtaalamu kweli kweli anaitwa Paco. Hawa atahakikisha unapata picha na video nzuri kwenye jambo lako. Lakini bila kusahau mimi nitashika kipaza mwanzo mwisho ili tupeleke mchaka mchaka sherehe yako yoyote ile iwe bora kweli kweli. Lakini ukitaka kunicheki private pia unaweza kunicheki kupitia nambari yangu ya simu ya 0782 055 044. Ni 0782 055 044. Hiyo ni namba yangu private kama unaishi na Cisco kama Cisco. Lakini pia unaweza ukatucheki kupitia namba ya ofisi. Kuna namba ya ofisi ambayo ni 0718 12 22 22, 0718 12 22 22. Hiyo ni namba ya ofisi. Sasa ukipiga hapo utapokelewa, alafu utawaambia bwana Data Sports na jambo langu nataka mje the team kwa ajili ya kukamilisha hili jambo ili liweze kuwa vizuri. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Paco. Elizabeth amezungumza mengi na mazuri, itoshe kusema waila lika masalam.